Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nitakupa uradi huu, nenda kufanye inshallah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utapata mambo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na uradi huu ukiufanya kwa idadi hii nitakayokupa, basi shida yako yoyote utakayoomba kwa Allah, Allah atakutekelezea na atakukidhia shida yako. Urajeni kasema hii la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Usome uradi huu mara 4000 kwa siku. Yani ukianza kusoma mara 4000 kwa siku, kisha ukaomba shida yako yoyote, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakutekelezea shida yako. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mara 4000 kwa siku. Kwa uwezo wa Allah ukifanya hivyo tu, kisha ukaomba dua yako yote, shida yako yote, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakusaidia. Tena unasoma taratibu kabisa. Chukua tasbihi yako, la ilaha illa Allah, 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 mara 4000 kwa siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia yale matakwa yako yote. Ukiomba shida zako, baada hivyo Allah atakutekelezea shida zako. Kwa hiyo unaisoma mara 4000, kisha baada ya kusoma mara 4000 unapeleka maombi yako, unapeleka shida zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atakutatulia shida zako. Kwa soma uradi huu mara 4000 kwa siku, shida yako ya aina yoyote Allah atakutatulia inshallah. Fanya hivyo, na mimi nimetoa zawadi hii kwa sababu nakupendeni kwa ajili ya Allah, na nyinyi tekelezeni amri hizi kwa sababu tumetoa katika vitabu na sisi tumezifikisha kwenu nyinyi. Tuombe Allah tufanyie wepesi inshallah, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.